Ya kitaifa ya Living Water. Bwana Baba, asante kwa nafasi ya kipekee ambayo umenipa. Asante kwa sababu unakwenda kulituma neno lako ili Baba liweze kututoa katika kila uangamivu ambao adui alikuwa anataka kujaribu kutuweka kwao. Asante kwa sababu neema yako itakwenda kuachiliwa, neema izidio. Watoto wako watatoka katika kambi hii wakiwa na neema mpya ambayo itawawezesha kutembea katika miaka mingi ijayo zaidi. Baba, asante kwa sababu kitu wanachojifunza mahali hapa kitaenda kuweka mizizi katika mioyo yao, katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Sema amina. Unaweza ukaketi katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo, na namtukuza Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii ya kipekee ambayo Mungu amenipatia kuungana pamoja na watendakazi wa Mungu ambao Bwana amewainua katika taifa letu ili kuweza kufanya kazi hii ya ufalme ambayo Mungu ametupatia. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa heshima na kwa nafasi ambayo Apostle Ndegi pamoja na mama wamenipatia kuhudumu katika madhabahu pamoja nao. Ninawapenda watu hawa, ninawaheshimu na ninathamini sana neema ya Mungu ambayo Mungu ameweka juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachoweza kusema ni kitu kimoja tu, mko katika mikono salama. Hebu mgeukie jirani yako mwambie uko katika mikono salama. Nashukuru sana sana sana, na ninaomba tafadhali mnifikishie salamu zangu kwao. Ninawapenda sana na tunawakaribisha Moshi. Najua tu mama alishafika, baba sijamleta. Ninaamini katika siku za hivi karibuni atapata neema ya kuja kuhudumu katika mji huu wa Kilimanjaro. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipekee sana nishukuru kwa ajili ya Askofu Winnie. Mungu akubariki sana. Ninashukuru sana kwa ajili ya neema ambayo iko juu yako. Ninashukuru kwa ajili ya mume wako pia. Mungu awabariki sana sana sana. Lakini wachungaji wote wa Living Water, Mungu awabariki sana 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 kwa ajili ya kazi kubwa mnayoifanya katika mji huu. Nashukuru sana kwa ajili ya Mrs. Kisandu, pastor, ambao tumekuwa tukishirikiana nao vizuri katika mji huu. Mungu awabariki sana. Nimefurahi sana kuwaona. Lakini kipekee sana nishukuru sana kwa ajili ya Musa Furaha ambaye alipata neema ya kumuoa binti yangu Zawadi. Ya, nashukuru sana kwa ajili yake na kwa ajili ya nafasi hii ya kipekee pia ambayo Mungu ametupatia na kwa ajili ya fursa hii ambayo Mungu amenipa, na nashukuru kuwaona wakitumika katika huduma hii katika ile nguvu ambayo Mungu ametaka wapate kutumika kwayo. Bwana asifiwe. Kama Bishop Winnie alivyosema, mimi nimeoa, Mungu amenibariki, nimemuoa mwanamke mmoja mrembo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, anaitwa Elizabeth na tumekuwa kwenye ndoa kwa miaka 21 sasa, na Mungu ametubariki sana, ametubariki watoto wa kuzaa wanne, lakini ametubariki na watoto wengine wengi wa kiroho. Na leo ninayo heshima kubwa sana kumtambulisha kwenu binti yangu wa kwanza, yuko pamoja nami, amenisindikiza hapa tangu asubuhi ya leo. Yes, Deborah, tafadhali sogea tu huku mbele, wengine wanageuka huko. Huyu ni binti yangu wa kwanza leo, Mungu alitubariki. Karibu Deborah. Tubariki sana. Asante sana. Ya, lakini pia nashukuru Mungu sana kwa ajili ya watoto wa kiroho ambao Mungu amenipatia. Kwa heshima kubwa sana naomba nimtambulishe pastor kiongozi anayechunga kanisa letu la Mwanza, Pastor Benjamin Mbogo. Ya, lakini nimtambulishe pastor anayesimamia idara ya wanaume na masuala ya mazima ya itifaki, ametoka kidogo, lakini nishukuru sana kwa ajili ya timu nzima ya media ambayo iko hapa kwa ajili ya kufanya coverage ya hiki ili kuwahudumia vijana wengine wengi zaidi, Godi, Tom, ya Cosmas, lakini na Gift ambaye anahakikisha sauti yangu inaenda vizuri kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nishukuru sana kwa ajili ya watoto wa MTBC ambao wako hapa. Tafadhali members wa MTBC ambao wako hapa, mnaweza mkasimama, tafadhali simameni tu. Haleluya. Mungu awabariki sana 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 sana. Nashukuru sana kwa ajili yenu. Lakini yuko administrator wetu wa kanisa ambaye anasimamia masuala yote ya administration na finance katika huduma ya MTBC kitaifa, Pastor Emmanuel Komba yuko pale nyuma. Pastor, karibu sana, asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Nashukuru sana kwa ajili yenu pia. Mungu awabariki sana. Twende katika neno la Mungu.
Haleluya. Nina dakika chache sana za kuzungumza pamoja nanyi na nashukuru kwa ajili ya fursa hii. Najua nimepewa kipindi leo na ikimpendeza Mungu labda kesho pia. Lakini kabla sijaenda pale, mambo mengi ambayo nitayazungumza hasa katika, nilipewa topic mbili za kufundisha. Moja nimeomba na nimekuwa nikiomba na kusikia ndani yangu nizungumze kwa habari ya maono. Kwa hiyo nitazungumza leo kwa habari ya maono. Hili ni somo linalojitosheleza katika kuwa semina inayotosha. Na sidhani katika masaa lisali moja na dakika 15 au masaa saa moja na nusu nitaweza kumaliza kila ambacho naweza kufanya. Lakini nitajaribu kufanya kile ninachoweza kufanya. Lakini somo la pili ambalo kama ikimpendeza Mungu nitazungumza kesho, nitazungumza kwa habari ya masuala ya mahusiano. Bwana asifiwe sana. Amina. Sasa nimeandika kitabu. Hiki ni kitabu, nimeandika kitabu cha kinaitwa Siri za Ndoa Yenye Mafanikio. Kitabu hiki nilikianza kukiandika mwaka 2007 wakati tuna miaka 5 na mke wangu katika ndoa. Nilipoanza kukiandika nikiwa nimeandika kama kurasa kama 5 hivi, Mungu akaniambia unafanya nini? Nikamwambia naandika kitabu. Kitabu cha nini? Cha ndoa. Akaniambia huwezi ukaandika kitabu cha ndoa ukiwa na miaka 5. Kwa hiyo nikakiacha mwaka 2007 kuandika kitabu hiki. Na kumbuka mwaka jana ilikuwa mwezi wa 7 kama sikosei. Siku moja nikiwa natoka kanisani Jumapili naelekea nyumbani, niko peke yangu kwenye gari. Ghafla nikasikia sauti inaniambia sasa ni wakati. Nikasema wakati wa nini? Akasema wakati wa kuandika. Kuandika nini? Kile kitabu. Bwana asifiwe sana. Nikasema kitabu gani? Akaniambia kile kitabu ulianza kukiandika 2007. Haleluya. Kwa hiyo nikatumia wiki 3 mfululizo nikipackage material yote ambayo nilikuwa nayo sasa kuanzia mwaka 2002 tulipoingia katika ndoa, nikaya package pamoja in a nutshell. Kwa hiyo kitabu hiki kinazungumza habari za kanuni za urafiki. Kwa hiyo sasa hivi kama unatafuta marafiki, ziko kanuni. Kuna watu ambao mko kwenye mahusiano, mmeingia kwenye uchumba, kinazungumza kanuni za uchumba na mambo gani ufanye katika uchumba na yapi usiyafanye, lakini kinazungumza ndoa. Na kidogo nimezungumza sura moja tu kwa habari ya malezi ya watoto. Nitatumia kitabu hiki kesho kwa ajili ya kufundisha, na nitafundisha tu nafikiri sura ya 7 tu kesho, mambo ambayo unapaswa kujua kabla hujaingia katika mahusiano. Kwa hiyo nitazungumza hayo yako katika kitabu hiki, na naweza nisiyafundishe kwa kina sana, lakini ninazo kopi kadhaa. Kitabu hiki ni shilingi 20,000 tu. Kwa hiyo unaweza ukajipatia kitabu hiki na Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe sana. Lakini baba asubuhi amezungumza vizuri sana alipokuwa anatusemesha kwa habari ya vita vya kiroho, na akasoma lile andiko ambalo Paulo aliandika kwa habari ya kumaliza mwendo vizuri. Nakumbuka Mungu aliniagiza kuandika kitabu hiki kama manuscript kwa ajili ya watu walio na maono. Kwa hiyo leo nafundisha habari ya maono. Ninakuomba sana, hiki kitabu ni manuscript, itakusaidia sana kuhakikisha ya kwamba unamaliza vizuri kitu ulichopewa ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kitabu hiki kinazungumza kanuni 10 ambazo zitakusaidia ukisimama kwazo kumaliza vizuri maono ambayo umekabidhiwa na Mungu, lakini kinazungumza mambo mengine ya msingi sana ya kujua ili kutekeleza maono ambayo Bwana amekupatia. Bwana asifiwe sana. Nimechagua vitabu hivi viwili miongoni mwa vitabu ambavyo ninavyo ili viwe baraka kwenu. Hiki ni kitabu ni shilingi 10,000 tu, na Mungu akubariki kwacho, na najua kitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nataka nizungumze kidogo kwa habari ya maono. Bwana asifiwe sana. Naomba nifundishe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utaniruhusu tu nifundishe kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Na wale ambao wananifuatilia kwa njia ya mitandao, Mungu akubariki sana popote pale ambapo unaungana nami kupitia Facebook na social page zote. Bwana akutane pamoja nawe pale ulipo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe sana. Moja kati ya vitu vya msingi sana ambavyo nimekutana navyo katika safari yangu ya maisha na utumishi, watu wengi sana huwa wanajiuliza swali hili ya kwamba nataka kufanikiwa. Na kila mmoja, hata nyote mlioko hapa, hii ni ajenda ambayo kila mmoja wetu anayo. Kila mmoja anataka kufanikiwa katika maisha. Na hata ukikutana na mtoto mdogo ambaye ndiye anaanza kuishi, atakwambia nataka kufanikiwa. Lakini swala la msingi linakuwa unataka kufanikiwa katika nini? Unataka kufanikiwa katika nini? Kwa sababu kuna mtu anaweza akaona ana gari, ana nyumba, ana ndoa nzuri na vitu jinsi hiyo, akasema nimefanikiwa. Lakini nataka nizungumze hapa, tunapozungumza kwa habari ya swala la kufanikiwa, sio swala la bahati, na hatufanikiwi katika chochote tu tunachokifanya. Ili tuweze kufanikiwa, Lazima tufanikiwe katika kitu ambacho Mungu ametuagiza kuweza kufanya. Biblia inasema mtu yeyote akifanikiwa nje ya kitu ambacho Mungu amemwagiza kufanya, anaandaliwa kwa ajili ya kuangamia. Kwa hiyo ukiona unafanya kitu ambacho sicho ulichopangiwa kufanya na unaona unafanikiwa, ni kwa sababu tu mazingira yanatengenezwa ili ya kwamba siku moja uweze kuangamizwa katika hicho ambacho unakifanya. Bwana asifiwe sana. Kufanikiwa katika maisha sio jambo la bahati, ni jambo la kujua ulichokuja kufanya katika ulimwengu huu na ukakiishi na kukifuatilia ili kuweza kuhakikisha kwamba unafika mahali Mungu anataka uweze kufika. Bwana asifiwe sana. Na hicho ulichokuja kufanya katika ulimwengu huu, hicho ndicho tunakiita maono. Bwana asifiwe sana. Kile ulichotumwa kufanya katika ulimwengu huu, hicho ndicho kinaitwa maono. Watu wengi wanaweza kukupa tafsiri mbalimbali za maono, lakini tafsiri yangu rahisi sana ya maono ni hiyo ya kwamba ulichotumwa na Mungu kufanya au kutekeleza katika ulimwengu huu, hicho ndicho kinachoitwa maono. Wengi huwa wanadhani, hasa tukizungumza swala hili la maono, wanadhani ya kwamba maono ni masuala tu ya kikanisa au kanisani, masuala ya madhabahuni. Maono sio swala la madhabahuni. Biashara inaweza ikawa maono kwa sababu ndicho kilichotumwa duniani kuweza kufanya. Siasa inaweza ikawa maono kwa sababu ndicho kilichotumwa na Mungu kuja kufanya hapa duniani. Kazi mbalimbali ulizoajiliwa zinaweza zikawa maono kwa sababu ndicho ulichotumwa kuweza kufanya katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kufanikiwa ni matokeo ya kujua mambo kadhaa na kuyaishi maishani mwako, na ziko funguo ambazo hizo ukizijua na katika maono yako utafika mahali Mungu anataka uweze kufika. Nimeandika mimi ni mmoja, wakati nasoma sekondari nilikuwa napenda sana hesabu na primary, na kwa sababu hiyo vitu vingi sana nilikuwa najaribu sana kuviweka kimahesabu. Na wakati najiandaa na somo hili Mungu akanikumbusha na nikaweka kanuni hii ambayo nataka iwe kanuni yako ya msingi. Hata ukisahau yote niliyozungumza, lakini kumbuka kanuni hii. Rahisi sana. Nimeandika nikasema mafanikio ni sawasawa na maono kujumlisha ufuatiliaji wa maono hayo kujumlisha uvumilivu wakati wa ufuatiliaji wa maono hayo. Narudia, maono au mafanikio ni sawasawa na maono kujumlisha kufuatilia maono hayo kujumlisha uvumilivu unaotakiwa kuwa nao wakati unafuatilia maono hayo. Yaani kwa Kiingereza tunasema success equals purpose plus pursuit plus persistence. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu aliyezaliwa na ambaye yuko hapa duniani amekuja kufanya jambo fulani. Hebu mgeukie jirani yako mwambie umekuja kufanya jambo fulani. Mwambie usiishi kama kuku. Kwa sababu ukiishi kama kuku, mwambie tu, kwa sababu ukiishi kama kuku utakufa kama kuku. Kwa hiyo wewe sio kuku kwamba ufanye chochote tu. Wewe kuna jambo umetumwa kuja kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila mtu aliyezaliwa duniani ambaye yuko hapa na ambaye nyote ambao mko hapa pamoja na mimi, kuna kitu tumetumwa na Mungu kufanya katika ulimwengu huu. Na hicho kitu tulichotumwa na Mungu kukifanya katika ulimwengu huu, hicho ndicho tunachokiita maono. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kazi kubwa ulionayo ni kuhakikisha ya kwamba unajua maono ambayo Mungu amekutuma kwayo kuja kuyafanya. Na sijui kama unajua. Bwana asifiwe sana. Ni muhimu sana ukajua. Na maombi yangu ni kwamba usitoke katika kambi hii bila kujua kwa nini uko katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaishi maisha ya kung'ang'ana as long as you don't know your vision. Kama haujui maono utang'ang'ana. Kama haujui maono, uharibifu ni haki yako. Kama haujui maono, kupotea ni kawaida tu. Kama haujui maono, utaishi maisha ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Kinachokutofautisha na kukufanya uishi maisha tofauti na watu wengine, uende mbali zaidi ya watu wengine, ni maono uliyobeba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maisha yoyote yasiyokuwa na maono ni sawasawa na presha isiyokuwa na sababu. Ukiona maisha yote ambayo hujui unatakiwa kufanya, Unaishi tu kwa kuiga na kukopi. Maana siku hizi kizazi cha leo tulicho nacho, asilimia kubwa ya watu tunakopi tu, tunaiga, tunanakili tu vitu ambavyo watu wengine wanafanya. Leo nimeona Pastor Winnie anavaa hivi, mimi na mimi kesho naenda naanza kuiga Pastor Winnie anavaa. Leo naona Pastor Winnie, askofu wetu anatembea namna hii, mimi naanza na mimi kuiga vile anavyotembea. Ni sawa, unaweza ukaiga kama namna ya kujifunza, lakini mwisho wa siku you must come with your own identity. Kinachokupa identity yako, kinachokupa utambulisho wako ni maono ambayo umekuja kuyafanya katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maisha yakikosa maono yanakuwa hayana ladha. Unajihisi kukata tamaa, unajihisi kufikia mwisho kwa sababu hujui nini umekuja kufanya katika ulimwengu huu. Mtu mmoja anaitwa Martin Luther King aliwahi kusema, if a man has no purpose, tafsiri nyingine ya neno purpose ni vision. If a man has no vision for living, he is not fit to live. Kama mtu hajui maono au hana ono au hana lengo la kuishi katika ulimwengu huu, hastahili kuishi. Kwa hiyo kinachokupa sababu ya kuendelea kuishi ni ono ulilolibeba, lengo, kusudi ulilokuja kulifanya hapa duniani. Kuna watu huwa wanaomba, wanasema Mungu, ninaomba unipatie maisha marefu. Huwa nawauliza, unaomba maisha marefu ya nini? Kwa sababu watu wote wanaomba maisha marefu. Tunaomba maisha marefu kwa sababu tunauhitaji labda ule muda kulitimiza lengo au kusudi lililopewa. Inawezekana lengo lako linahitaji miaka 3 tu. Kwa hiyo ukimaliza ile miaka 3 kama Yesu Kristo alivyofanya, miaka 33 na nusu alimaliza kusudi, alimaliza lengo, alimaliza ono alilokuja kuliishi hapa duniani. Kama angeomba miaka mingine zaidi ya miaka 33 na nusu, inawezekana hiyo miaka mingine hapa ingekuwa miaka ya upotevu tu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana tuweze kujua kwa nini tuko hapa duniani. Na swali ambalo nitajaribu kulijibu ndani ya huu muda ambao nimepewa, nitajaribu kujibu sana umekuja kufanya nini hapa duniani, na kukusaidia tu uweze kujua namna gani uweze kukiishi ulichokuja kufanya hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Sasa swali la msingi ambalo unaweza kuniuliza, maono ni nini? Maono ni, nimekwambia ni kitu ambacho Mungu amekupa kufanya katika ulimwengu huu. Lakini ni nini hasa? Ni nini hasa? Bwana asifiwe sana. Leo nataka nitumie tu muda wa kutosha kutoa maana ya maono. Bwana asifiwe sana. Maono ni uwezo wa kuona kile ambacho kwa uhakika au kwa uhalisia kinaweza kisionekane kwa macho, lakini ndicho ulichotumwa kukifanya katika ulimwengu huu. Uwezo wa kuona kile ambacho hakiwezi kuonekana kwa macho, lakini ndicho ulichotumwa kukifanya. Na unapokiona na ukaanza kukiishi, ndio watu wanapoona matokeo yake, wanaweza kusema, huyu mchungaji, huyu mfanyabiashara, huyu sijui mtu fulani, kwani wameona matokeo ya kile ulichokuja kufanya. Alafu kutoka katika yale matokeo ndio wanakupa jina la wewe. Bwana asifiwe sana. Na ukiangalia tafsiri hii inafanana kidogo na ile Waebrania sura ya 11:1 anaposema imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayotarajia, ni bayana ya mambo yasiyofanyaje, yasiyoonekana. Kwa hiyo kwa maneno mengine unaweza ukakuta hakuna tofauti kubwa sana iliyopo kati ya imani na maono. Bwana asifiwe. Unaweza ukakuta hakuna tofauti kubwa sana, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika ya kwamba kuna kitu ninajua Mungu atafanya, kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu, nina uhakika Bwana atafanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unakuwa na uhakika wa kile kitu kwamba Bwana atafanya hata kama hakijaonekana. Na ndio maana nitazungumza hapo mbele, utakuja kuona kwamba ukishajua ulichokifanya huwezi ukakubali kuishi chini ya kiwango ulichotumwa kufanya. Ni maono ndio anaweka standard ya maisha na kila kitu unachokifanya. Bwana asifiwe sana. Ukishampata mtu mwenye maono haishi kawaida kawaida tu. Maono yanamwekea aina ya watu atakaohusiana nao, yanamwekea aina ya vyakula atakavyokula, yanamwekea aina ya mahali atakapoishi, inamwekea aina ya mchungaji atakayemchunga. Ukimwona mtu ni jump hopper, anaruka hapa leo, anahamia hapa kesho, anahamia kesho kutwa pale, na inawezekana hajagundua ni nini alikuja kufanya katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maono ndio huo uwezo. Bwana asifiwe sana. Na tafsiri nyingine ya maono ni uwezo wa kuliona jambo hata kabla halijatendeka. Unaliona. Unajua mimi watu wanaweza Wakamwambia, wewe unaambia bwana mimi nafungua ni mchungaji nachunga kanisa. Anasema wewe tulikujua jana kahaba, wewe tulikujua jana mwizi, unatuambia mchungaji. Yeye tayari ndani yake ameliona kanisa kwa sababu ndio alotumwa kulifanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anaishi anachokiona. Hebu ndugu yako, ishi unachokiona. Unaona nini ndani yako? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maono ni uwezo wa kuliona jambo hata kabla hajatendeka. Vision kwa Kiingereza tunasema is an ability to see what is and yet to become. Kwa hiyo unaona kitu ambacho ninapaswa kuwa hiki hata kabla sijawa. Na hiyo ndio tafsiri hasa ya imani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio maana nikasema hakuna tofauti kubwa sana unayoweza kuiona kati ya maono na imani. Na mimi nakuomba sana usiondoke katika kambi yetu hii mwaka huu kabla hujaona kitu ulichokuja kukifanya. Na kuhakikishia utaishi maisha ya kung'ang'ana as long as you don't discover your vision. Bwana asifiwe sana. Maono tafsiri nyingine ni kompas. Unakumbuka kwa Kiingereza wakati tunasoma jiografia tulikuwa tunasoma kile chombo kilikuwa kinaonyesha, hawa kina Musa wanajua, kinaonyesha kaskazini sijui ni wapi, kusini ni wapi, mashariki ni wapi, magharibi ni wapi. Sasa hicho kifaa tunasema maono ni kompas ambayo inamwelekeza rubani wapi pa kuelekea. It is the compass that leads a pilot where to go. Na wapi niende katika maisha haya? Mji gani nikaishi katika nchi hii au ulimwengu huu? Aina gani ya mtu ambaye niolewe naye au kumuoa? Inaamuliwa sana na maono uliyoyabeba. Sasa unajua nimechelewa kuolewa. Na nikakwambia umechelewa kuolewa? Inawezekana maono uliyopewa yanamhitaji mtu aliyekuwa mature. Bwana asifiwe. Tambua maono ulionayo, na usipoyajua hayo leo utaanzisha mahusiano na mtu huyu utavunja, kesho utaanzisha na huyu utavunja, kesho utaona kila ukitembelea kidogo tu unavunja. Kwa nini? Kwa sababu you have not discovered yourself. Kwa maneno mengine, maono ni kujitambua wewe mwenyewe, yaani mimi ni nani na kwa nini niko katika ulimwengu huu, nimekuja kufanya kitu gani? Hicho ukikijua hicho, basi watu wote, vitu vyote vinafiti in hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huwezi kwenda na kufanikiwa na kuwa mtu mkuu bila kama hauna maono. Ni lazima ugundue maono. Ni lazima ujue ulichokibeba. Ni lazima ujue ulichokuja kukifanya katika ulimwengu. Ukiishi hicho na ukienda katika hicho, ndio wanasema mtu mkuu. Bwana asifiwe sana. Na hakuna field yoyote ambayo Mungu amekutuma kwayo kuishi katika ulimwengu huu ambayo haina watu wakuu. Ukienda kwenye mpira kuna watu wakuu, ukienda kwenye mieleka kuna watu wakuu, ukija kwa wachungaji kuna watu wakuu, ukienda kwenye wafanyabiashara kuna watu wakuu, ukienda kwenye madaktari kuna watu wakuu, ukienda chochote ambacho umetumwa kufanya kina watu wakuu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu shika mkono wa jirani yako, mtikise, muulize, wewe umekuja kufanya nini hapa duniani? Umekuja kufanya nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pata kompasi hii, pata hiki chombo kikuongoze, maana maono ndio atakuamlia hata aina ya marafiki unaopaswa kuwa nao. Itakuandalia, itakuelekeza hata aina ya kazi ambayo unataka kufanya. Wengine mko katika kazi wrong job, kazi ambazo sio sahihi mnazifanya, lakini kwa sababu mnaishi nje ya maono yenu. Kama ungeishi katika maono yako, Mungu kuna kitu ungekifanya kinaonekana cha kijinga kabisa, lakini kwa sababu ndicho alichokufanya kinaleta matokeo katika ulimwengu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema huwa nawaambia watu nikifundisha somo hili, nasema hivi, huwezi ukafanikiwa beyond the vision that you have. Huwezi. Huwezi. Huwezi ukafanikiwa zaidi ya maono ulionayo. Niwaulize swali moja la msingi tu, dogo tu, ambalo tunaweza tukalijibu hapa. Kwa nini kwa mfano ninyi? Kwa nini kwa mfano huwa nawaambia, kwa nini kwa mfano mmeniwekea hiki chombo hapa? Hii monitor. Kwa nini? Kwa nini iko hapa? Kwani hakuna makanisa ambayo yana monitor? Hayana monitor? Mchungaji ahubiri? Kwa nini baba yenu Apostle Ndegi anataka monitor? Kwa sababu ya maono. Aliona picha alionayo. Bwana asifiwe sana. Hiyo picha ndio ina set standard. Ungeenda kwenye mikutano mingine usingekuta. Kwa nini mmehangaika mpaka kuweka hili bana? Kwa nini msingepanga vitambaa tu? Anauliza, Kwa nini mkaja kwenye kaukumbi haka? Kwa Ya primary. Bwana asifiwe sana. Hii yote ni maono. Maono yenu yanaamua. Okay, baba yenu leo najua kuna hoteli mmemlaza. Kwa nini mmeenda kumlaza kwenye hoteli hiyo? Kwa nini mmeenda kumlaza? Amngesema aje tu alale na sisi hapa hostel. Kwa nini asilale na nyinyi hapa hostel? Standard. Vision ndio inaamua haya mambo yote. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 18, na tafadhali namuomba yule dada alisoma vizuri sana asubuhi anisaidie na mimi leo. Haleluya. Mithali sura ya 29 mstari wa 18 a, ile sehemu A tu tusome hiyo kwa pamoja. Mithali sura ya 29 mstari wa 18 a, tusome pamoja pale. Ehe, anasemaje? Asante. Hale, Mithali sura ya 29 mstari wa 18 a, anasemaje?
Pasipo maono
Pasipo maono watu huacha kujizuia.
watu huacha kujizuia.
Kwa hiyo kinachoweka govern, kinachotuwekea speed limit kwenye maisha yetu ni maono. Maono yako ndio yanakuwekea kipunguza mwendo au kiongeza mwendo. Bwana asifiwe sana. Anasema pasipo maono watu wanaacha kujizuia. Sehemu nyingine anasema pasipo maono watu wanaangamia. Kwa hiyo unahitaji maono. Ukitaka usiangamie katika ulimwengu huu, unahitaji maono. Bwana asifiwe sana. Ngoja niseme, niongeze neno hili. Maono ndilo neno la Mungu juu ya maisha yako, la nini unapaswa kufanya katika ulimwengu huu. Narudia, maono ndilo neno la Mungu juu ya maisha yako, la nini unapaswa kufanya katika ulimwengu huu. Anasema hivi, analituma neno lake na kututoa katika kila uangamivu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ili utoke katika maangamivu, unatakiwa ulipate neno hili la Mungu juu ya maisha yako, uliishi hilo neno la Mungu uweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 na 12, tusome pale. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 na 12, tusome pale. Anasemaje?
Ndipo Bwana akaniambia,
Ndipo Bwana akamwambia Yeremia, umeona vema,
umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu
kwa sababu ninaliangalia neno langu ili nitimize.
ili nilitimize.
Mstari wa 10 anasemaje? Anamuuliza swali Mungu Yeremia, anamuulizaje?
Mstari wa 10, ndio
Umesoma 11? Nataka 11 na 12.
mstari wa 12.
Ndio.
Ndipo Bwana akaniambia, mstari wa 11, tena neno la Bwana likanijia
Ndio. Tuanze 11 eh? Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini?
kusema, Yeremia, waona nini?
Asante, hapo kidogo.
Yes.
Muulize jirani yako, unaona nini? Katikati ya hali kwa mfano tulionayo sasa hivi, maana kuna watu sasa hivi ukiwauliza katika uchumi tulionao wa Musa, watakwambia tunaangamia, tunakufa. Nani kakwambia unakufa? Mtu mwenye maono hafi. Wanaokufa, wanaoangamia na hali tulizonazo sasa hivi ni wasiokuwa na maono. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi wanawaambia watu hiki ndio kipindi mahususi sana kwetu sisi kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunaendelea kuyaishi maono. Na kwa kadri tunaendelea kuyaishi maono, unfolding of the vision. Kwa kadri maono yangu yanapoendelea kunifunuliwa, yanapoendelea kufunuliwa, yanaendelea kunitengenezea nafasi, yanaendelea kuniweka mahali, yanaendelea kuniketisha mahali ambapo watu wengine wasingelipata nafasi ya kuketi. Maono. Wakati nakuja Kilimanjaro nikaambiwa Kilimanjaro ni mahali ambapo huduma huwa hazikui, makanisa huwa hayaongezeki. Nakumbuka wakati nimeanza Bishop Win, niliambiwa na viongozi wangu kabisa ambao walikuwa pamoja nami, wakaniambia maneno haya, wakaniambia, mchungaji, tunakujua wewe, Mungu ameweka kipawa ndani yako cha kuombea watu. Kwa nini usiombee watu na kuchapisha watu? Kwa nini usiombee watu na kuwapigisha sarakasi? Tufanye hivyo, wewe unatangaza. Nikamwambia jamani, hiki sio kitu nilichoitiwa mimi, sijaitwa kufanya kitu hicho. Wale viongozi walinigeukia wakaniambia basi kanisa halitakuwa. Wakaniacha. Nasema huwezi ukafundisha neno tu na kanisa likakuwa. Nikamwambia mimi nimeitwa kufundisha neno na nitalifundisha neno tu na kanisa litakuwa. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bishop Winnie, wakati nakuja Kilimanjaro ni pale kanisani palikuwa panaitwa Banda la Mbuzi. Banda la Mbuzi ndio palikuwa panaitwa hivi. Leo hii watu wanauliza.
Wakija kuna watu wanasema siwezi kwenda kusali mahali pale kwa sababu sina gari. Kuna watu wanasema siwezi kwenda kusali mahali pale maana ni mahali pa madaktari, mahali pa watu wa uchumi, siwezi kwenda kusali pale. Yaani tayari tu standard iliyoinuka mtu. Wakati ninaanza watu waliniambia bana nini? Najua hata ninyi wakati mnaanza kao kuna maneno mliambiwa. Oh, haleluya! Lakini leo wakiangalia wanaona nini? Wanaona utukufu wa Mungu, maono. Bwana asifiwe. Maono, kama unaandika, andika hii, itakusaidia sana. Maono ni kama kamba ndefu, kamba ndefu yenye mafundo. Askofu Winu, ukienda leo katika makanisa watu wako hivi wanaomba, utakuta mtu anaomba, Mungu naomba gari, Mungu naomba nyumba, Mungu naomba kiwanja. Haya ni mambo hupaswi hata kuyaombea ukiwa na maono. Maono ni kamba ndefu. Bwana asifiwe sana. Ni kamba ndefu. Kwa bahati mbaya sina kamba hapa na kwa bahati mbaya sikuwa nimeiandaa, lakini naomba unielewe. Ni kamba ndefu ambayo ina mafundo. Kwa hiyo hapa juu kuna fundo, alafu unaenda unakuta fundo jingine, alafu unaenda unakuta fundo jingine. Kwa hiyo ni kamba ndefu, inaweza ikawa na mwanzo kule, lakini inawezekana tusijue hata mwisho wake. Kwa hiyo kila baada ya umbali fulani unakuta fundo. Ndivyo alivyo maono. Maono ni hii kamba ndefu. Kwa hiyo kila wakati unapoanza kutembea katika maono yangu, maono yakifika mahali yanasema sasa yanamhitaji mke, mke au mme anakuja, ndio ile fundo umekutana nalo. Alafu unatembea, maono yanafika lile fundo unakutana nalo ni gari. Maono yamefika mahali yanahitaji gari, gari litakuja. Utatembea tena. Maono yamefika mahali unahitaji nyumba, nyumba itakuja. Kwa hiyo wakati unapoishi katika maono yako, vitu vyako vyote viko katika haya maono. Acha kujisumbua, anza kuishi maono yako. Unaweza ukachekwa na watu wakati unaanza kuishi maono yako, kwa sababu sio watu wote wanaelewa nguvu ya maono uliyobeba. Endelea kuyaishi kwa uaminifu, endelea kuyaishi bila kukopi watu wengine, endelea kufanya ukimtegemea Mungu na kumwamini Mungu, na nakuhakikishia iko siku maono hayo Mungu atakwenda kuyatimiza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tafsiri nyingine ya maono ni hii. Tafsiri nyingine ya maono ni hii, kama unaandika. Najua tu leo nakupa tafsiri za maono ili utakapokuwa unaendelea kukaa chini na kutafakari, Roho Mtakatifu atakusaidia. Tafsiri nyingine ya maono ni hii. Maono ndio wajibu ambao Mungu anampatia mwanadamu ambao anahitaji aweze kuutekeleza katika maisha yake hapa duniani. Narudia, maono ndio wajibu ambao Mungu anampatia mwanadamu ambao huyo mwanadamu anahitajika kuutekeleza katika maisha yake hapa duniani. Kwa Kiingereza tunasema vision is an assignment of God to a man which need to be accomplished in the life of that man. Vision is an assignment of God to a man which need to be accomplished in the life of that man. Kwa hiyo unapomwona mtu swala la kujiuliza ni assignment ipi, wajibu gani Mungu amekupa? Na kila mmoja unayeangalia hapa kuna wajibu umepewa. Hauko katika kanisa la Living Water kwa bahati mbaya, kuna wajibu umepewa ndani ya kanisa hili. Haujaja kutupashia viti joto. Ndio kile nakwambia, hujaja kutupashia viti joto. Kuna kitu lazima ufanye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza usishike microphone kama Bishop Winnie au Apostle Ndege au mama yetu. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna kitu ambacho hicho ndani ya Living Water yote hakuna mtu anaweza akakifanya. Ni wewe pekee ndio unaweza ukakifanya. Na kwa uhalisia ndani ya Tanzania yote hakuna anayeweza kufanya. Kwa uhalisia ndani ya ulimwengu mzima hakuna anayeweza kufanya isipokuwa wewe. Bwana asifiwe sana. Mmoja kati ya wahubiri maarufu sana ulimwenguni, Dr. Myles Munroe, aliwahi kuandika enzi za uhai wake kabla hajafa. Aliwahi kuandika akasema hivi: sehemu yenye utajiri mkubwa sana kuliko sehemu zote ulimwenguni ni katika makaburi. Sio katika machimbo ya dhahabu, sio katika machimbo ya almasi, sio mahali pengine pote. Kwa nini? Kwa sababu katika makaburi wamelala watu ambao walipewa neno ambalo lingekuwa suluhisho katika ulimwengu huu na wakafa bila kulitimiza. Wewe umepewa nini? Inawezekana wewe ni daktari na umepewa tiba ya HIV, ila kwa sababu hutaki kuishi maono yako, ulimwengu bado unateseka kwa sababu umekataa kuishi maono yako. Anza kuishi maono. Mgeukeje na kumwambia anza kuishi maono. Bwana asifiwe sana.
Ukikosa maono, ukimkuta mtu anaishi bila maono, huyo mtu hana tofauti na mnyama. Ukisikia leo watu wanazungumzia pornography, ukisikia watu leo wanazungumzia ushoga, usagaji, haya mambo ambayo tunasikia sasa hivi ni kero, ni sawa, inatupa tu tafsiri ya kwamba ni watu ambao hawajui wanapaswa kuishi kitu gani. Na kwa sababu wameamua kuishi, wameshindwa kujua wanapaswa kuishi kitu gani, sasa wanaishi kama wanyama. Hawaoni aibu kugeuzwa, hawaoni aibu kufanya vitu vya ajabu. Kwa nini? Kwa sababu hawajijui wamekuja kufanya nini katika ulimwengu huu. Alafu na wewe kijana wa kilokole unaingia, tunaona sema nataka kuiga kama wao. Wewe una maono, wewe una kusudi ndani lako, wewe kuna jambo Mungu amekupatia katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukikosa kuishi kusudi ambalo Mungu amekupa katika ulimwengu huu, hautakuwa tofauti na mnyama mwingine yeyote. Na ndio maana nikasema acha kuishi kama kuku, maana ukiishi kama kuku utakufa au utachinjwa kama kuku. Kwa hiyo Mungu akusaidie uanze kujua nimekuja kufanya kitu gani. Na hivi vitu ambavyo tumekuja kupewa, vitu hivi ni tofauti. Yes, kuna vile vitu vya jumla tunafanana fanana, lakini kwa sehemu kubwa naweza nikakuhakikishia asilimia karibia 98, 99 unatofautiana kabisa na mwenzako, kwa sababu ya assignment uliopewa na Mungu kuja kuifanya katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana nyingine ya maono ambayo naisema ni hii: maono ndiyo yanayokupa tafsiri ya maisha yako hapa duniani. Tafsiri ya maisha yako hapa duniani. Wewe ni nani? Unaipata katika maono. The definition of who you are, it is in your vision. Na ndio maana nikawa nafundisha swala la mahusiano. Kwa mfano, waga nawaambia wadada, huwezi ukaolewa na kaka yeyote. Kaka, huwezi ukaoa dada yeyote. Na utaikuta kwenye kitabu hiki nilivyoandika, huwezi ukamuoa mtu yeyote. Unajua kuna wale watu wanasema, oh pastor, unajua nimesubiri mchumba, nimesubiri mume simpate. Mimi yeyote tu atakayekuja. Wewe sio wa yeyote tu atakayekuja. Bwana asifiwe. Maono ndio yanakupa tafsiri. Hata ngoja niende mbali Bishop, unaona hata aina ya uvaaji wako ni sababu ya maono ulionayo. Bwana asifiwe. Muonekano wako, kila kitu unachokifanya ni matokeo ya maono ulionayo. Ukikosa maono unapoteza direction kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile ulivyo hapa duniani inatafsiriwa na maono ulionayo. Na ndio maana Biblia ikasema pasipo maono watu wataangamia. Ukikosa maono unapoteza kabisa direction hapa katika ulimwengu, na ni rahisi sana, na wakati wote ni rahisi sana kufa na kuondoka katika ulimwengu huu. Anza kuishi maono ulionayo. Ni maono pekee ndiyo yanayotofautisha. Maono yanakutofautisha, yanakutofautisha hapa duniani. Maono ndio yanayokupa namna gani uzungumze, maono ndio yanakupa namna gani utende, maono ndio yanakupa namna gani uishi, maono ndio yanakupa standard ya kile ambacho unatakiwa kuishi. Bwana asifiwe sana. Hujawahi kuona mtu anaanza kazi, eh? Alafu anaenda, mimi wakati nimeanza kazi na mke wangu tuko wawili tu, alafu tukaenda kupangisha nyumba ya vyumba vitatu. Umenielewa? Hatuna hata coach, lakini tuna nyumba ya vyumba vitatu. Hatuna dining table, lakini tuna nyumba ya vyumba vitatu. Tuna kitanda kimoja cha kulala, lakini tuna nyumba ya vyumba vitatu. Bwana asifiwe. Nini? Maono. Bwana asifiwe. Maono yako yanakupa, yani standard zote za kwako ziko ndani ya maono ulionayo. Na ndio maana kati ya vitu ambavyo tunatakiwa kuvijua sana ni kumtafuta Mungu, kujua Mungu unaniwazia nini? Unawaza nini? Nahumu 1:9. Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9 anasema hivi, mnawaza nini kwa ajili ya Bwana? Pamoja tukisema mnawaza nini kwa ajili ya Bwana, ina maana kuna jambo Mungu anatuwazia sisi. Yeremia 29:11 anasema ninayajua mawazo. Nawazia nini? Ni mawazo mema ili kufanya nini? Kuwapa mwisho wenye matumaini. Mungu ana mawazo kwa ajili yetu. Liko neno ambalo Bwana analo kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 19:21 anasema, hebu nisomee pale Mithali 19:21 anasemaje pale? Kiswahili kimechakachua kidogo, lakini tutapata tu leo, utanielewa tu, eh? Mithali 29, 19 samahani, 21. Mithali 19:21 anasemaje pale?
Mithali 29.
19 samahani, 19 19:21.
Mna hila nyingi moyoni mwa mtu,
Hiyo inasema mna hila nyingi moyoni mwa mtu.
lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama.
Lakini shauri la Bwana, nisomee tafsiri ya Habari Njema. Biblia tafsiri ya Habari Njema. Tunayo pale? Ngoja tuende pale. Ngoja nikusomee tafsiri nilizonazo hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna kitu nakipata? Kuna kitu nakielewa? Nasema kuna kitu nakielewa? Kuna mahali Mungu anakusogeza. Haleluya. Amen. Ngoja nisome hapa tafsiri mbalimbali. Kwa mfano Amplified anasema hivi, many, many plans are in man's mind, but it is the Lord's purpose for him that will stand. Kwa hiyo huku Kiswahili anasema mna hila nyingi. Biblia ya Kiingereza, tafsiri zote zingine zilizobakia za Kiingereza hazisemi hila. Hazisemi hila, zinasema mipango. Kwa hiyo ndani ya moyo wa mwanadamu kuna mipango mingi, lakini mpango mmoja tu ndio utakaosimama. Na huu mpango ni mpango wa Mungu. Na kama unakumbuka pale mwanzoni nilisema maono ndilo neno la Mungu juu ya maisha yako, la nini uweze kufanya katika ulimwengu. Hilo ndilo ambalo litaweza kusimama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. There are many plans in the mind of a man, but only the plan of God that shall stand. Na ndio maana watu wanawaambia siku zote kuna vitu tutapoteza nguvu kubwa kweli kuombea vitu vingine hatupaswi hata kuviombea. Nani alikwambia wewe utakuwa na gari? Sasa inawezekana maono yako hayahitaji gari kabisa. Niseme vitu vigumu kidogo, eh? Nani alikwambia wewe utaolewa? Kwa sababu inawezekana maono yako hayahitaji mume kabisa. Watu wengine hawanielewi kabisa. Maana vijana siku hizi ukizungumza ndoa wana matatizo. Yaani kila mtu anawaza tu ni ndoa, ni ndoa. Tunaacha kuwaza hata mambo mengine ya msingi kabisa. Tuko tu kwenye ndoa, kuoa, kuolewa. Nani alikwambia utaolewa? Inawezekana wewe uko miongoni mwa watu wale matoashi. Kwani hamjawahi kusoma kama kuna matoashi waliojifanya wenyewe na kuna matoashi waliofanywa na Bwana? Au hili si neno la Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi wakati naanza kukua, nilipookoka mwaka 92. Nilipookoka, Mungu akazungumza na mimi kwa habari ya mimi kuwa mchungaji. 93 nikiwa form 3, nikaenda kumwambia baba yangu, namwambia baba, nataka kuacha shule nikawe mchungaji. Baba alisimama akaniambia, I say, sitaki kusikia huu ujinga. Akaniambia ninachohitaji hapa ni degree, na babangu alikuwa anataka nisome degree ya udaktari. Mimi ni mchungaji. Hivi mnanielewa? Sasa sisemi ni mbaya kusoma, hata mimi nimesoma. Bwana asifiwe sana. Kama kuna mtu unapuuzia kusoma, shauri yako. Bwana asifiwe. Mimi nimesoma degree ya kwanza ya pharmacy, degree ya pili masters in business administration, degree ya tatu masters in theology. Nimesoma bachelor of theology, nimesoma masters of science in industrial pharmacy. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kusoma nimesoma. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo sisemi usisome. Mimi sina mpango huo, sina maana ya kuambia kusoma. Lakini nilienda kumwambia mzee wangu, mimi ni mchungaji. Baba akaniambia sikuelewi. Akanipeleka kwa mchungaji wa Kianglikana. Sisi background yetu ni ya Kianglikana. Nimeokoka kumbuka, akaniweka chini ya mchungaji wa Kianglikana. Akasema huyu kijana ana ujinga mwingi sana wa kwenda kuhubiri kila Jumamosi. Kwa hiyo kazi yake akitaka kwenda kuhubiri lazima aje akuombe ruhusa. Kwa hiyo Jumamosi mimi nilikuwa naomba pastor, nimekuja naomba ruhusa naenda kuhubiri. Alafu naenda sokoni napiga injili, nikimaliza narudi namwambia pastor nimemaliza naenda shuleni. Nilifanya hivyo kwa uaminifu. Sasa baba anataka nini? Degree. Nikamwambia baba nitakupa degree. Nikasoma form 4 nikamaliza. Kaenda form 5 nikamaliza. Nimemaliza form 5, form 6. Sijui hata naenda kusomea nini. Baba anasema ukasomee medicine. Mimi sasa mimi medicine sitaki. Ila kwa kuwa baba anataka degree nikamtafutie degree ya pharmacy. Kwa hiyo nikaenda nikasoma degree ya pharmacy.
Nimemaliza 2002 nikamwambia baba, degree yako hii hapa. 2003 nikaenda kwenye uchungaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najua hapa kuna wazazi, vijana wazazi ambao mna watoto. Kila siku naomba mtoto, fanya vizuri, fanya vizuri, uwe engineer. Nani alikwambia mwanao amekuja kuwa engineer? Mimi nauliza. Second born wangu mimi nataka muziki. Na nimemwambia nitakupeleka shule yote ya muziki ulimwenguni unataka kusoma. Sina tangaza. Na kweli siku mama mke wangu amepata amepata yuko ni mjamzito. Nakumbuka tulikuwa na ibada moja kubwa sana ya nguvu, kubwa sana ya nguvu. Siku hiyo katikati ya ile ibada tunaabudu, ilikuwepo nguvu ya Mungu inatembea, roho, the spirit of prophecy was there. Kwa hiyo watu wengi sana walitabiriwa. Mke wangu akawa amekaa katika kona, anamwambia Mungu, mbona watu wanapokea maneno ya unabii mimi sipokei? Alafu Mungu akamwambia toka nje. Mama akatoka nje, akaenda chooni. Kama karibia chooni, Mungu akamwambia simama. Akasema mtoto aliyeko ndani yako amebeba sehemu ya roho yako. Amebeba huduma uliyoibeba. Huyu mtoto atakuwa miongoni mwa watu wakuu katika huduma. Atabeba sehemu ya huduma kubwa sana ambayo ninyi. Na yule mtoto ukimwangalia hata leo yuko hivi. Dada yake anaweza akasema, anaweza akakaa chumbani kwake amejifungia hours and hours. Anafanya nini? Anaimba tu. Hours and hours. Piga mziki hapa, ukipiga ukianza kuplay, ukifika mwisho ameelewa maneno yote, ameelewa melody yote, anajua wapi watapanda, wapi watashuka. Ukianza kuplay atakuimbia mwanzo mwisho bila kukosea. Kanisani ni moja kati ya praise viongozi wa sifa na kuabudu ambao wanategemewa ndani ya kanisa. Yuko hivyo. Naye ameshaniambia, baba, mimi sitaki kwenda kusoma kitu kingine. Mimi nataka kwenda kusoma muziki na sound engineering. Nimetafuta vyuo vya sound engineering hapa Tanzania, sivipati. Yuko form 4, ameniambia sitaki kwenda hata form 5. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa kichwa kinanizunguka tu. Sound engineering unaipata wapi? Na muziki unaenda kumsomesha wapi kwenye nchi hii? Bwana asifiwe. Maono amebeba. Kaishajisetia standard. Bwana asifiwe sana. Wewe umekuja kufanya nini? Watoto wako wamekuja kufanya kitu gani? Maana unakuta mzazi, oh, mtoto wako hafanyi vizuri darasani. Unasema, mbona hufanyi kama mtoto fulani? Mbona hupati A? Nani alikwambia amekuja kutafuta A? Sasa sisi watoto wenu wafanye vibaya darasani na mfurahie bila kuwasaidia, muwasaidie. Bwana asifiwe. Lakini tutafute kujua watoto hao wamekuja kufanya nini. Mimi nimewaambia tumeoana na mke wangu, tuna miaka saizi 20, tunakwenda hapo miaka 22 tuko katika ndoa. Bwana asifiwe sana. Lakini hakuna mtoto yeyote nilipewa na Mungu ambaye sijui amekuja kufanya nini hapa duniani. Watoto wangu wote huwa nakaa duniani nawaambia nilimsikia Mungu akisema hivi, naomba uombe. Na hata kabla sijawaambia huwa nawaambia omba. Akiomba namuuliza, hivi unasikia unataka kufanya kitu gani? Alafu akiniambia hiki, ndio namwambia aha, na mimi Mungu alinisemesha 1 2 3 4. Kama kuna neno alinipatia nitamwambia neno lako ni hili. Na walazimisha kuokoka. Mimi nawafundisha kweli ya Mungu. Nawatambulisha kwa huyu Mungu niliyemjua. Bwana asifiwe sana. Na wao along the way wanamtafuta Mungu. Lazima Mungu ajifunue kwao wao wenyewe. Lazima Mungu ajifunue kwako wewe mwenyewe. Acha kuishi katika wokovu wa baba na mama. Kuna kitu umekuja kufanya katika ulimwengu huu. Ni nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nisogee mbele kidogo. Anasema hivi, maono ni nguvu inayomsukuma mtu kuendelea mbele. Nguvu inayomsukuma mtu kuendelea mbele. Kwa Kiingereza tunasema it is the force that compels a person to move forward. Ukisikia mtu anakuambia nimekata tamaa, hajui alichokuja kufanya. Mwenye maono hakati tamaa. Because there is a power that is in him ambayo inampush kwenda mahali Mungu anataka apate kwenda. Things, sikiliza, maono hayatimii kwa sababu mazingira ni favorable.
You will never encounter a favorable environment. Hautakutana na calmness, hautakutana na mahali ambapo ni shwari ili utimize maono uliopewa. Musa wakati anazaliwa, watoto wa kiume walikuwa wanauawa. Musa wakati anatumwa na Mungu, Baba ametuambia hapa asubuhi, Farao kule alikuwa anawatesa wana wa Israeli. Lakini Musa anatumwa katika mazingira yale, na kule alikuwa na Saul. Baba ametuambia asubuhi hapa, aliacha ameua. Lakini Mungu katika mazingira yale ambayo it is not a conducive environment, Mungu anamtuma, na kwa sababu ametumwa na Bwana, he was successful in that environment. Alifanikiwa katika mazingira yale. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo alipozaliwa, watoto wa kiume walikuwa wanauawa. Maono yalitimia, hakutimia? Paulo, soma kitabu cha Matendo ya Mitume. Everywhere alipokwenda akitimiza kusudi, alipingwa, alizushiwa kesi, alisingiziwa skendo za namna mbalimbali. Maono yalitimia, hakutimia? Bwana asifiwe sana. Kwa nini wewe udhani ya kwamba kutimia kwako kwa maono kila kitu kitakuwa shwari? Huwa nawaambia hao pastors ambao nimewaraise, Bwana asifiwe sana, ya kwamba nimewatuma mahali ambapo wanaenda kupanda maisha yao. Things hazitakuwa nyepesi, lakini lazima wapande maisha yao. Na mara zote huwa nakaa wauliza hao, wanakaa nao, naambia, are you sure wewe ni mchungaji? Are you sure? Naambia, unajua nini? Namwambia, hebu nenda katika mazingira unataka kwenda kwanza. Nenda kakae kule angalau mwezi mmoja, alafu ndio niambie if you still want to go there. Kwa sababu the moment nikikurelease umetoka katika mikono yangu, umeingia katika mazingira mengine, ni wewe na Mungu. Unatakiwa kuishi katika imani. Maono yanahitaji imani. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana nilikwambia hakuna tofauti kati ya imani na maono, ni ndogo sana. Hakuna maono yanayofanikiwa bila imani. Hata kuolewa unahitaji imani, hata kuoa unahitaji imani, kuzaa watoto unahitaji imani, kufanikiwa katika biashara unahitaji imani, kazi unayoifanya unahitaji imani, kama ndicho kitu kilichoitiwa na Mungu. Why do you think ya kwamba unaweza ukafanikiwa kiwepesi wepesi tu? Unahitaji kuyajua maono Mungu aliyokuambia, na wakati mwingine unaambiwa vitu vigumu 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 sana, lakini kwa sababu nilichopewa kinakuwa tu kirahisi. Kwa watu wengine nje wanaweza kusema alipopelekwa ni pagumu kweli, lakini nataka nikuhakikishie pale ulipo iko neema ya kukuwezesha. Ndani una neema ya kukaa Dodoma katika jina la Yesu Kristo. Kaa pale kwa uaminifu. Vitu vinaweza vikaonekana haviendi sasa, lakini with the time of God everything shall work out. Itafanya. Bwana asifiwe. Amina. Itafanya. Na Mungu akupe neema hiyo. The grace your father is carrying in this country shall rest upon you. Mungu atakaa juu, amekaa, amekwisha kukaa juu yako. It is not by accident. You don't need qualification. Uhitaji kuambia, God wants availability. Sio qualifications. God looks for available men. Are you available? Uko tayari kutumiwa na Bwana? If you are not ready kutumiwa na Bwana, Mungu hawezi kukutumia. Kwa hiyo Dani, you are there with a purpose. Najua Dodoma sasa hivi kila mtu, kila kanisa limepeleka kanisa lao. Don't care. Endelea kufanya ulichomuona your father did. Nitazungumza hapa mbele kidogo ya kwamba you succeed in the vision of your father. Kile babako anachokifanya at the headquarter, keep on doing it. As long as you do it. Niliwaambia mimi wakati naanza, waliniambia huwezi ukafanikiwa kufundisha neno. Keep on teaching the word. Kama ni praise and worship Mungu amekupa, establish them. You shall be disappointed na wapigaji na waimbaji. But I tell you, it will work out. Mungu atakutengenezea nafasi tu. You need God. Nitakwambia hapo mbele, maono hayamhitaji mwanadamu yoyote. Kuna watu hapa wanasema isingekuwa sisi usingefanikiwa. I tell you, you don't need a man. You need God. You need God. Kama si Bwana aliyetusaidia Israeli na aseme sasa. Ni Bwana, unamhitaji Bwana. Unajua sometimes tunaweza tukawa tunaangalia, unajua nimeona kuna wadada warembo labda ndiye yule. La, sikiliza. Mimi sikiliza, nakwambia habari ya maono, nitazungumza kesho kidogo kwa habari ya mahusiano. Lakini sijui kwa nini Roho anataka kunipeleka pale. Siku mke wangu ameingia kwenye kanisa ambalo tulikuwa tunaabudu. Siku hiyo anaingia hivi kanisani. Mimi nilikuwa huwa mpaka leo sina kawaida ya kuangalia wanawake wakipita. Sina kawaida. Hata apite nani. Sina kawaida ya kumwangalia. Lakini siku ile yule dada sijui nini kilitokea. Ndio roho. Haleluya.
Alipoingia siku ya kwanza, ndio mshirika anaingia kwa mara ya kwanza kanisani. Sijui ameokoka au hajaokoka, sijui. Mungu akaniambia mke wako huyo anaingia. Bwana, nilikuwa Dar es Salaam chini ya Pastor Carlos. Mungu akaniambia mke wako huyo ndiye anaingia. Na nilikuwa nina kama mwaka mmoja ninaomba kwa ajili ya mke. Na Mungu akaniambia ndio huyo mke wako anaingia. Kazi kaza huko akili zinaanza kuambia sijui na ameshachumbiwa. Maana mimi nilikuwa na polisi moja. Nilikuwa na polisi kama dada ameshachumbiwa siwezi, akishaniambia nimechumbiwa siwezi kwenda. Na nilikuwa na hiyo polisi. Na nilikuwa nimeshamwambia Mungu, sitawahi kumwambia dada ya kwamba nakupenda nataka uwe mke wangu, alafu nikageuza maneno yangu. Mwambie siwezi kufanya. Nikishafanya, nimefanya makosa, it is a permanent mistake.
Permanent mistake.
Kwa hiyo Mungu asingeniruhusu kufanya permanent mistake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aliingia akakaa. Nikakaa naye pale kanisani. Sikuwahi kujua ana huduma yoyote ndani yake, sikuwahi kujua. Unajua katika kitabu tutakachosoma hiki nimeandika, oh, mtu anataka kuingia naye katika mahusiano, muwe na urafiki. Sawa, sometimes najaribu kuandika hivi vitu, lakini sometimes they don't work. Mnanielewa nyewe watu? Kwa hiyo akaingia miezi mingine baadaye nitazungumza kesho. Oh haleluya. Hayo mambo tukawa hivi kupita. Oh haleluya. Ninachozungumza ni nini? Unahitaji maono. It is the force that compels you. Inakusukuma hata katikati ya crisis. Watu wengine watalia, watu wengine watavuja damu, watu wengine watakuwa wanaanguka, wanaacha. Will you still feel ya kwamba nahitaji kuendelea? Nahitaji kuendelea. Hiki ni kitu nimeitwa na Bwana kufanya. Hili ni jambo, huyu mwanamume niliye naye, huyu ndiye Mungu ameniambia pamoja naye maono yetu yatatimia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maono ndio yanayosukuma. Nimeanza kwa kusema pale mwanzoni, hatuhitaji maono tu kwa watu wa madhabahuni. Mimi watu wengi vijana wanakuja pale kanisani, ananiambia pastor, nataka kufanya biashara. Swali la kwanza ninalomuuliza, neno gani unalo kutoka kwa Mungu kwa habari ya biashara?
Come on, come on. Mungu kakwambia nini?
Mungu akwambia nini? Usije ukatuingiza kwenye matatizo hapa. Ya kwenda kufanya biashara, unasema, mchungaji, unajua hasara nimepoteza milioni 10.
Ndio, ndio.
Na unadhani wewe ulimsikia Mungu kwamba wewe ni mfanyabiashara? Ulimsikia Mungu? Ulimsikia Mungu kwamba wewe ni mfanyakazi wa kuajiriwa katika kampuni? Nakumbuka wakati namaliza chuo kikuu nikiwa pale mimi nilisoma Muhimbili. Nilisoma Muhimbili Pharmacy. Kuna jambo moja fulani nilikuwa naenda kuomba kila jioni pale. Kuna siku nilikuwa ninaomba pale juu jioni. Alafu Mungu akaniambia you will only work for 10 years. Na nakumbuka nilianza kazi, nimekuja kuachana na kazi. Nilipoangalia it was exactly 10 years. Nakumbuka on the same note nikiwa naomba pale, Mungu akaniambia miaka 10 baadaye huduma yako na maisha yako hayatakuwa hivi. Nakumbuka the way nilivyokuja kuanza huduma ya NTBC, mahali ambapo ninachunga sasa hivi kama mchungaji kiongozi, nilipokuja kuangalia it was exactly 10 years. Si kwamba nilikaa chini na kupanga na karatasi, lakini kwa sababu Mungu alisema, niliishi bila hata kutegemea nini kitatokea. Ile nakuja kufanya, it was exactly 10 years. Wewe Mungu amekwambia nini? Watu wengine they are so busy zaidi hata ya kwenda kutumikia kusudi la kimungu walionalo, wako busy kutafuta wachumba, wako busy kutafuta wanawake wa kuoa. Sisemi ni mbaya kuolewa, lakini is this the time? Kwa sababu nimekwambia maono ni kamba ndefu. Ikifika mahali inahitaji mke, uhitaji kumtafuta. Mimi nimemwambia kwangu, aliingia, Mungu akaniambia huyu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu binti siwezi kumsemea sana, lakini unaniruhusu niseme kidogo? Yes. Huyu binti akiwa na miaka 18, 19 anaenda akapata huyu kaka. Kaenda kumwambia mama yake. Mama yake akamwambia huwezi ukaolewa, bado mdogo. Mdogo sana wewe kuolewa. Akaja akanishirikisha. Nikamuuliza, umempata mtu sahihi? Ndiye mtu ambaye unasikia Mungu amesema? Akasema ndio. Nikamwambia kaolewe naye. Lakini mama amekataa na mama akamwambia kaolewe naye. Hawana ndoa nzuri? Hawajafanikiwa. Bwana sasa, unachohitaji ni kumsikia Mungu. Unachohitaji ni maono unayoishi. Kwa hiyo jua kwa nini uko hapa Na liishi kusudi ambalo Mungu amekutuma kwako. Nisogee mbele kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba niseme hii na niseme kwa ukubwa sana. Mwenye maono hatakubali kukaa chini ya kitu chochote kilicho pungufu ya maono alionayo. Nikisema kwa Kiingereza utanielewa vizuri sana. Anasema a man of vision will not settle. Simeeleweka? Yaani hatakubali kukaa chini. Unamwambia, unajua tumepata nyumba fulani ya kuishi hapa nini sijui mtaa fulani unaujua fulani fulani. Anasema kama ni kuishi huko sio kwangu. Oh, unajua kuna mchungaji fulani watu wanatapika, wanagaragara, wanatembea kama nyoka, wana utukufu na nguvu ya Mungu sana. Anasema huko ni kwako, sio kwa sababu mtu mwenye maono, he will not accept to settle for anything less than what he sees. Na ndio maana ngoja nikwambie, kuna watu mko hapa mnasikia tu mavitu makubwa makubwa na mpaka kanisani watu wamesha kujuaga, anawazaga majitu makubwa makubwa tu huyu. Ndio standard anayoiona ndani. Na ndio maana kati ya vitu Bishop, mimi na hata kanisani ninawaambiaga watu sikubaliana navyo, ni hivi vitu vya kufika mahali tunaanza kuchangia vitu, alafu tunaanza kumwambia mtu, sasa wewe toa shilingi 100,000, tunambembeleza 100,000, mwingine anasema na wewe basi 100,000. Kama kuna lijitu fulani linakiona na standard linaiona, Mungu anakutazamisha utoe milioni 10, si utoe? Kwani mpaka tuchangishane? Kwa nini tufanye kitu below standard na unajua kabisa sio standard yenyewe? Unajua tunafanya vitu below standard kwa sababu kuna watu Mungu anawasemesha, wanaiona ile picha lakini hawakubaliani na Mungu anachowasemesha. Nimesikia hapa apostle akisema mwaka jana kuna viongozi walilipia hii kambi yote. Why not this year? Wale waliofanya mwaka jana wako wapi? Do you know mlichomwambia Mungu? Mlichomwambia Mungu ni kwamba Bwana, tumetosheka na baraka za mwaka jana. Sasa siwahukumu, naomba mnisamehe. Bwana asifiwe. Lakini ninawaambia, nina kijana pale kanisani mimi. Sisi huwa tunafanya annual conference kila mwaka. Miaka kama miwili iliyopita hivi, Mungu akamwambia kuanzia sasa wewe utakuwa unalisha nyama conference nzima. Nyama conference nzima. Na sisi tunakula vizuri wewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akaanza mwaka juzi ile akanipa nyama ya conference nzima. Mwaka huu kanipa ng'ombe wanne. Unajua kuna mtu akainuka anaweza kumwambia unajua unatoa sana. Wewe unajielewa? Alafu yule kijana akanishangaza sana, akaniambia mchungaji, Mungu alichoniambia hivi, Mungu kwanza alinipa masharti kwamba nitoe ng'ombe anayetembea, yani mnyama anayetembea. Kwa hiyo kaambiwa watu wakamwambia ulete hela tukanunue nyama, akasema hayo ni ya kwenu. Mimi nilichosikia nilete nyama ng'ombe. Alafu cha pili Mungu amemwambia kila mwaka aongeze. Sasa unaweza ukaelewa. Yaani ninaamini kuna conference moja itakuja tunakula nyama tu, hatuna chakula kingine, ni nyama. A man of vision will not live beyond chini ya kiwango ambacho Mungu anamuonyesha ndani yake. The moment ukianza kucompromise kiwango Mungu alichokupa, utaishi maisha ya kulalamika. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine hapa inawezekana huolewi tu kwa sababu kuna kiwango Mungu alikupa cha mavazi na ukivai. Na mume wako anasubiri until akione kiwango kile. Wewe umekaa na dada, unajua pale Kariakoo kuna mahali tunachagua viblauzi, twende tukanunue pale. Is that your level? Ndio kiwango chako. Na wewe ukajiunga kwa kweli na save, unaenda kuchagua. Kumbe mume wako kuna kiwango tu, kuna siku kuna gauni utaivaa tu. Yule kaka atachanganyikiwa. Na akikuona sema, si ndiye huyu? Bwana asifiwe. Kuna vijana mko hapa tu. Umeachilia mandevu, umeona vijana watu wanasuka siku hizi wanaacha vitunguu na kila kitu, wewe unajua staili ya vitunguu na kila kitu. Kuna dada ndiye type yako, yeye anasubiri mwanamume asiyekuwa Na hivyo vinanasi, vitunguu, anasubiri. Na wewe umekazana unafanya. Tom tangu uzuri Godi kaisha oa. Haleluya. Thomas huyu Tom ndio hajaoa. Lakini inawezekana ndio Mungu kampatia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana kuna dada fulani sasa wewe umeacha mandevu zaidi ya Osama. Kila dada akiangalia, huyu mbona kama sie, mbona kama ndiye, mnaona watu kama miti, mbona kama mti mti huyu, mbona sie? Rudi kwenye standard Mungu anakuambia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wengine mmekazana kuvaa tai kila wakati, tai na shati. Inawezekana ndio sio standard yako. Mungu anataka tu t-shirt na jeans ili yule dada akuone na t-shirt na nini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So a man of vision, a man of vision will not settle for anything less than what he sees. Kwa hiyo unahitaji kuwa na kiwango hicho ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kama unaandika, andika hii. Vision set standards. Kwa hiyo hizo standard unazisikia ndani yako. Kuna watu fulani, kuna mtu hawezi akaendesha gari kama hilo ambalo wewe unaliendesha. Unasema kaka anajiona kweli, huyu dada anajiona kweli. Sio anajiona, standard ya vision inataka hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku moja mtu mmoja akanitembelea nyumbani kwangu, alipofika akasema, "Ai mchungaji, nyumba hii kubwa sana." Nikamwambia, "Hey, ni kubwa, ni ya kwangu." Mimi ndio nilivyoona. Wewe ukipewa kwako ni kubwa na huwezi ukaihudumia. Ukiona, ngoja niseme, ngoja niseme. Whatever God provide, whatever God gives, sustain. Chochote Mungu atoacho anakitegemeza. Ukiona chochote unacho unajaribu wewe mwenyewe kukitegemeza, kuna uwezekano mkubwa sana hakijatoka kwa Bwana. Kingetoka kwa Bwana ung'ang'ani. Ukishaanza kujiuliza hili gari mafuta nitatoa wapi? Sio gari, sio aina ya gari unayopaswa kuendesha. Kwa sababu ikiwa ni aina ya gari unayopaswa kuendesha, utajiuliza mafuta, utajiuliza spare. Ukishaanza kuona unauliza spare na magari na mafuta, jua sio standard yako. Jamani, kuna watu wananielewa? Kuna watu mnanielewa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maono yanaweka standard. Yana seti standard yako. Bwana asifiwe. Na kama ulikuwa hujui, God works with standard. God works with standard. Mungu anafanya kazi na viwango. Standards are his character.
Okay.
Viwango ni moja ya tabia ya Mungu. Kwa hiyo Living Water, endeleeni kubaki kwenye standard yenu. Bwana asifiwe. Sisi wakati tunaanza MTBC niliwaambia watu hamtawahi kukuta MTBC choir.
Ndio. Sio maono yetu hayo.
Kwa hiyo kuna washirika wanakuja ofisini, pastor, mimi unajua ni mwimba kwaya, hivi hapa hatuwezi kuwa na kwaya. Huyo nikishamsikia tu tunaweza kuwa na kwaya, kuna mawili. Au sio mshirika wetu, au anahitaji transformation ili aweze kwenda kwaya. Mtu akishaanza kusema kwenye praise team, akishaniambia unajua waga analidi tu fulani na sisi tulidi, sio maono yetu. Anaweza akalidi mtu mmoja mwaka mzima na haitusumbui. Kwa sababu hatutafuti nini? Hatutafuti demokrasia. Hatutafuti majority, hatutafuti vitu. Sisi tunaenda na standard yetu. Muulize Zawadi, alikaa kwenye praise team ya kwetu hapa. Anajua. Anajua. Kama wewe ukiambiwa kuimba tu sauti yako hiyo sijui ni ya pili, mimi sio mwimbaji, sijui ya kwanza, utaimba hiyo tu mpaka pale Bwana atakapokupa promotion ya kwenda kwenye level nyingine. Na hatuhukumiki kwa sababu ndio kitu tunachofanya. Unaona huwezi, tupishe. Pastor, Bishop, hatujaitwa kuchunga kila mmoja. Bwana asifiwe sana. Hii sababu unajua tunakubembeleza, karibu katika kanisa letu, karibu mchungaji wetu mzuri, anahubiri, anahubiri, karibu, karibu jamani, karibu, karibu. Hatujaitiwa haya. Hao wanakuja kuwa miiba kwetu. Hatuhitaji watu jinsi hiyo. Tuna Amosi 3:3 anasema wawili hawawezi wakatembea katika njia moja wasipopatana nia zao. Lazima tupate watu wanaopatana, wanakubaliana na maono. Lazima umpate mtu ambaye anapatana na mnakubaliana ndani. Sehemu nyingine katika Zaburi anasema the deep speak to the deep, yaani kilindi kimoja kinazungumza na kilindi kingine. Kwa hiyo lazima tupate watu ambao kilindi kwa kilindi. Haleluya. Ukipata watu ambao vilindi havizungumzi, unapata shida sana kuwachunga. Mnapata shida sana kutembea. Ndoa nyingi zina matatizo kwa sababu sio kilindi kimoja kinazungumza. Mimi naweza nikawa nikaingia hapo kwenye gari alafu nikawaza, natamani nikifika jioni ya leo nikute labda mke wangu amenipikia pale nyumbani pamepikwa 1 2 3 4. Alafu nafika hata sijapiga simu, nakuta kimepikwa kile kilichopikwa. Nini kimezungumza? Kilindi kimoja. Kilindi hakina boundary. Hakina mpaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo the vision sets standard, and God, the standard is one of the characters of God. Standard ni moja ya tabia za kimungu. Bwana asifiwe sana. And that standard is the vision. Vision is the standard. Vision is the standard. Naomba niiweke vizuri. Kama unajua kuna wengine wanaandika, na najua nahubiria wahubiri hapa kesho na kesho kutwa, ruksa kuzitumia mahali pengine notes hizi. Bwana akubariki. Haleluya. Huko hatuna plagiarism. Haleluya. Haleluya. Unajua mahubiri yangu hayo, nionyeshe mhubiri ambaye anahubiri mahubiri ya kwake. Hakuna, wote kuna mahali tumejifunza, hata Biblia tumejifunza kwenye Biblia ambayo sio ya kwetu. Kwa hiyo we preach. Bwana asifiwe. God works with his standard. Hiyo ndio sentensi ya kwanza nisema. Standards are one of his character and vision is that is standard. Mungu hufanya kazi na viwango. Viwango ni moja ya tabia au ni tabia ya Mungu, na maono ndio kiwango chenyewe. Alafu ya mwisho, you are the way you are because of the vision that you have. Uko vile ulivyo leo. Kwa hiyo msianze kujiuliza mbona huyu dada anavaa hivi. Maono alionayo. Ulishawahi kwenda? Naomba nitumie mfano mbaya. Mnaniruhusu? Ulishaenda kwenda kwenye kuli wale wadada ambao wanajiuza alafu ukakuta amevaa gauni la kuburuza mpaka chini? Kwa sababu ile vision ya pale. God, hiyo utaikata. Msiende huko maana wengine wanakataga hako tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe standard zako ni zipi? Mungu akusaidie sana. Kwa hiyo anza kuishi katika standard ambayo Mungu anataka uweze kuishi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokuwa na hii standard ya kimungu, ni kutoka katika standard hii ya kimungu ndio unaweza ukaweka mipango mkakati ya utekelezaji wa maono yako. Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza anasema hivi. Mithali 16:1 anasema maandalio, ndio maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, alafu
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Ukisoma tafsiri nyingine za Kiingereza anasema maneno haya, mwanadamu ana mipango mingi, lakini mpango wa Bwana ndio utakaosimama. Huo mpango wa Bwana unaosimama ndio maono. Nimesema maono ni neno la Mungu juu ya maisha ya mtu ambalo Mungu anataka alitekeleze. Kwa hiyo unaweza ukaja na mipango yako mingi, lakini hiyo mipango unayoipanga inakubaliana na neno la Mungu. Ndio tuliona Mithali 19 mstari wa 21. Mipango ni mingi ya mwanadamu, lakini mpango wa Bwana ndio utakaosimama. Kwa hiyo acha kuanza kuishi unavyojitakia kuishi, anza kutafuta Mungu. Hivi ulinileta duniani kufanya kitu gani?
Nothing to do with your background. Kwamba oh, ametoka kwenye familia ya kitajiri ndio maana anafanikiwa. Oh, kuna wachungaji wengine wamefyatuka vichwa. Wananiambia, oh, kanisa lake linafanikiwa eti kwa sababu amesoma. Kwani kuna maprofesa wangapi leo na makanisa yafanikiwa? Sio swala la elimu. This has nothing to do with your education. Peter, Biblia inasema walipomwangalia Petro na Yohana, hali wakijua ya kwamba hawajasoma, wakajua ya kwamba walikuwa pamoja naye. Wewe una neno gani ambalo uko nalo pamoja nalo? Watu wanatamani waone biashara yako, wakiiona hivi waseme kabisa huyu alisikia kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi sana huwa naambia watu, mimi sisubiri watu, sisubiri fedha ije mfukoni kwangu ili nifanye kitu. Ninaanza kufanya kitu maadamu nimesikia ndicho Mungu anataka niweze kukifanya.
Yes sir, yes sir.
Ndio naanza kufanya. Na vitu vyote ambavyo Mungu ametusaidia kufanya vikubwa katika maisha yetu. Hakuna wakati nimeanza kwa mfano kujenga nyumba ya kwangu ambayo mimi naishi sasa hivi. Siku moja Mungu atawapa neema ya kunitembelea nyumbani kwangu. Nilikuwa na shilingi milioni 30. Milioni 30 nilimaliza msingi. Bwana asifiwe sana. Nimefungua kituo cha redio haya maisha tunayo nikiwa na shilingi 50,000. Ndio nilianza kujenga na 50,000 mfukoni. Na niambia, "Pastor, umeanza redio?" Kwa sababu nakumbuka siku moja nilikuwa mama anapajua pale Mlima Sango, ninaomba, nimepewa permit ya kufungua kituo cha redio, sina hela. Nikapanda pale siku hiyo Bishop Apostle amezungumza vizuri sana asubuhi. Unaanza kulia, oh, Mungu akaniuliza unalia nini? Nikamwambia nalia redio, sina hela ya kufungua. Mungu akaniuliza kwani nani alikwambia redio hii ni ya kwako? Mungu akaniambia this radio has nothing to do with you. Haya, nikasema kumbe it has nothing to do with me. Nikaenda na kuanza kuimplement and God, Mungu akaanza kufanya vitu. Nakumbuka siku moja nimefika sana, nimeshajenga na kila kitu, sina hata hela ya kuagiza mitambo ya kurusha matangazo. Nikiwa nimekaa pale ofisini, ghafla naona watu wanagonga ofisini kwangu, anasema oh, tumekuja, unajua kuna kiasi hiki cha pesa unaweza kukipata. Shilingi ngapi? Milioni ilikuwa kama 40 hivi. Kuiangalia it is exactly kiasi cha fedha nilichokuwa nakihitaji kuagiza mitambo iliyokuwa imebakia. Nilikichukua na kuondoka. Ukizungumza habari ya mtu kufanikiwa katika kitu ambacho Mungu amempa, mimi ni shahidi. Miaka 15 iliyopita maisha yangu hayakuwa hivi. Nilikuwa nang'ang'ana hata kula. Chakula chetu kikubwa kilikuwa, mboga yetu kubwa sana ilikuwa maharage. Tulikuwa tunajua aina zote za kupika maharage, unajua maharage ya kitunguu na mafuta, maharage ya nyanya, maharage sijui ya kuchanganya na wali huko pamoja, maharage ya kuongezea na nini, maharage ya kuweka nazi. Yaani wewe maharage yote unayajua, sisi hayo yote. Sisemi maharage ni mabaya, mimi napenda maharage mpaka leo. Bwana asifiwe. Lakini sisemi, nasema hiyo ndio mboga ilikuwa pekee kwetu. Bwana asifiwe sana. Miaka 15 20 iliyo 15 17 iliyopita, mimi nilikuwa nakaa kwenye nyumba haina madirisha. Kwa hiyo ukiniambia Mungu anafanikisha katika kusudi na maono, mimi naelewa. Naelewa. Siku tunaanza kujenga lile kanisa pale ambalo lilikuwa linaitwa banda la mbuzi hilo, nilikuwa na shilingi milioni 30 benki. Nimeanza kulijenga, nikapiga magoti na muomba Mungu, Mungu naomba hela za kujenga kanisa. Mungu akaniambia hela unayo. Kiasi gani? Nikamwambia iko wapi? Akanionyesha akaunti yangu ile pale. Nikamwambia lakini ya familia. Akasema mimi nasema ile. Nikampa na mimi Mungu mashahidi. Nikamwambia kama ni wewe sema na mke wangu. Nimefika nyumbani, Mungu mke wangu ananiuliza, ujenzi wa kanisa unaendeleaje? Nikamwambia tunaendelea tu, tuna Mungu anatusaidia. Akasema naona mnaenda kwa kusita sita, lakini tuna ile hela. Akasema asante Yesu. Nikaichukua nika. Alafu mtu mmoja anakuja anakuambia banda, haelewi the cost that you have paid. Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya muda huu ambao umeniruhusu leo kusimama. Baba, ninajua kuna mtoto nimemtibua ndani yake. Mtoto ambaye amebebwa, mtu ambaye kitu ambaye mtu neno ambalo umeliweka ndani ya moyo wa mtu Bwana, ambalo linahitaji kutibuliwa ndani, ili neno likaende kupandwa mahali likafe na kuzaa na kuota Bwana, katika jina la Yesu. Unaweza ukasimama tu ukafungua kinywa chako ukaanza kumwomba. Kila mmoja wetu kuna neno Ambalo Mungu amesema ndani yetu. Kuna neno ambalo Mungu ameliachilia katika maisha yetu. Fungua tu kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua tu kinywa chako, fungua tu kinywa chako, fungua kinywa chako. Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Biblia inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata wakati tulio nao sasa, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kuna neno Mungu ameliachilia ndani yako. Hili neno umekuwa ukilipuuzia. Umeenda kutafuta kazi kama watu wengine walivyoenda kutafuta kazi, lakini hukujua kwamba neno ulilopewa na Mungu ndio mlango wa kukutoa hapo ulipo. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako. Ninajua umewapa assignment mbalimbali. Mungu umewasemesha, wengine umewasemesha mambo makuu ambao wao wenyewe wanayaogopa. Baba, asante. Ni sawa kabisa, lazima maono yamtishe mtu, lazima maono yamwogopeshe Bwana Mungu. Asante, asante kwa sababu Bwana wewe ndio utakayeyatimiza maono haya, wewe ndio utakayeyakamilisha maono haya. Hayakuhitaji mwanadamu yeyote, yanakuhitaji wewe Bwana, Bwana, yanakuhitaji Bwana pekee. Mungu asante, inua destiny helpers Bwana, inua wasaidizi, watu watakaomsaidia Bwana ili aweze kutimiza maono aliyopewa katika jina la Yesu. Baba, kila roho za kukata tamaa, kila roho za kuchoka ndani, kila roho za kufika mwisho, kila roho za kujiona ya kwamba hawezi, Mungu ninaomba ya kwamba ukamwezeshe, mwezeshe Bwana, muinue Bwana, mtegemeze Bwana, mtegemeze Bwana, mtegemeze Bwana. Naomba neema juu ya neema Bwana, naomba uweza uzidio, naomba ukuu wako Bwana ukajidhihirisha katika maisha yake. Baba, asante. Umesema tutakuwa tunapita katika njia, alafu ghafla tunasikia sauti ikisema nyuma yetu ya kwamba njia ndio hii na uifuate. Baba, wasemesha watoto wako habari ya lile neno na ile njia uliyowasemesha, habari ya lile jambo na kile kitu ulichowasemesha. Ni kweli walikidharau, ni kweli walikipuuzia. Wape neema tena, wape neema tena. Achilia uwezo wako Bwana, achilia na nguvu yako Bwana. Asante Jehova, asante Mfalme.